Tunapofundisha tunasema wapo nyuki wa kufugwa mijini na wapo nyuki wa kufugwa vijijini. Na nyuki wa kufugwa mjini ni nyuki wasiouma, nyuki wa pole ambao wanaweza kufugwa kwenye bustani nyumbani na maeneo mengine. Nyuki wanaouma ni lazima wafugwe katika maeneo makubwa, whether yako katika maeneo ya mijini au vijijini. Niseme kwa mfano hapa kwenye kijiji cha nyuki, sisi tuna takriban ekari 5,000 ambazo tumeziweka uzio na tunafuga nyuki. Lengo la kupata eneo kubwa kama hili ilikuwa sio tu kwamba kujitakia tu, hapana, ni kuangalia pia na usalama wa majirani na pamoja na watu wanaofanya kazi na usalama wa mazao yanayotoka katika eneo hili. Mfano, ili uweze kuzalisha asali nzuri au mazao ya nyuki na kuyauza kimataifa, yale mataifa tunayotarajia kupeleka asali huko tayari yameshaweka utaratibu kwamba mazao ya nyuki mnaotarajia kuyaleta Ulaya, Marekani, huku Asia na maeneo mengine, maana yake ni kwamba mazao hayo huko yalikozalishwa yazalishwe kwenye maeneo gani. Mfano, katika kuzalisha asali asilia au organic honey, wameweka viwango kwa Ulaya pale ulipoweka mizinga kuzunguka kilomita 2.1 hapatakiwi pawe na shughuli zingine za binadamu zinazoathiri uzalishaji wa mazao hayo, ikiwemo shughuli za makazi, shughuli za yale mabwawa ya maji machafu, shughuli za kilimo kinachotumia madawa pia wameweka wazi. Lakini kwa upande wa Jerumani na upande wa UK pia wameweka tofauti. Jerumani wamesema 3 kilomita, lakini Marekani wameweka 3 kilomita, kilomita 3. Hapo katika maeneo mengine ya Canada, maeneo ya Asia wameweka kilomita 3, lakini China pia wameweka kilomita 1 tu, kwamba pale ulipoweka mzinga mzunguko wa kilomita 1 pasiwe na shughuli zingine zinazoathiri masuala ya ufugaji wa nyuki. Kabla tujaondoka kwenye hili swala la nyuki, nielezee maana juzi niliona video inazunguka kwenye magrupu ya WhatsApp na kwenye mitandao inayoonyesha dada anang'atwa na nyuki na alianguka na anashindwa kuamka. Niseme tu kwamba na watu waliokuwa pembeni yake tulisikia sauti zao wakiwa wanasema kwamba tutamsaidiaje sasa, hatuna cha kufanya, tunafanyaje? Nitoe wito kwa Watanzania wote kuhakikisha kuwa wana vifaa vya kujikinga na nyuki majumbani, hata kama hawafugi nyuki. Na nitoe wito kwa wafugaji wa nyuki wote kutembea na mavazi ya nyuki katika maeneo yao ya kazi na hata mavazi mengine ya dharura kwenye magari yao na kwenye vifaa vyao, kwenye kiti zao wanapokuwa wako kwenye operation mbalimbali. Kwa mfano, kesi iliyojitokeza Singida miaka 3 iliyopita, mimi nilikuwa na vazi kwenye gari na nikakuta siku hiyo katika eneo la Sabasaba Singida, nyuki waliwauma sana watu siku hiyo, mtaa umekuwa mweupe. Mtoto ambaye alikuwa chumbani akatoka, akafungua mlango, akatoka nje kibarazani, akakamatwa na nyuki, akaanza kung'atwa. Na nilikuta pale karibu nyuki zaidi ya 1000 wameshamng'ata. Na alikuwa hata ngozi yake na pamoja na nani imeshabadilika. Kwa hiyo ilikuwa ni severe. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kwamba nilivaa vazi nikaenda kumtoa pale alipokuwa, lakini pia nikamtolea ile miiba na nikaenda hospitali, kwa sababu hospitali manesi pia walikuwa wana, hospitali ya mkoa wa Singida walikuwa wanamuogopa kumpokea kwa sababu kulikuwa bado na nyuki. Lakini mimi nikaamua kuchukua jukumu la kumbeba na kumpeleka ndani mpaka sehemu hiyo, na nikatoa baadhi ya maelekezo kwa manesi na watu waliopokea pale kwamba ninaomba mshughulikie namna hii. Nikatoka nikaomba pia apewe maji ya kutosha kwa sababu tayari sumu ilishashika mwili wake. Na haya mambo watu wanatakiwa kuyafahamu vizuri sana. Hata sasa hivi sisi tunasema kwamba watu waumwe na nyuki, lakini waumwe kwa kiasi gani? Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, nimekuja hapa kutoa ufafanuzi wa swala hilo kwamba watu wachukue jitihada binafsi za kutafuta mahala ambapo yanatolewa maarifa ya nyuki, kama hapa kwenye kijiji cha nyuki, waje wajifunze.
Kitu cha pili, kwenye ngazi ya kaya, watu waweze kununua mavazi ya nyuki kwa ajili ya kukinga wengine inapotokea dhoruba kama hiyo, na watu wasichukulie kuwa nyuki kuja kwenye makazi yake, kuishi kwenye dari, kuishi kwenye mti pembeni ya nyumba, wasichukulie kwamba ni sehemu ya baraka ya Mwenyezi Mungu. Uwepo wa nyuki duniani ndio baraka kubwa sana, lakini kuja kwenye makazi, mtu kuishi na nyuki kwenye makazi, nyuki wakali sio nzuri. Inatakiwa nyuki waishi eneo lake pale pale nyumbani, tofauti kama sisi kwenye kijiji cha nyuki. Watu waje wajifunze kwenye kijiji cha nyuki namna tulivyotengeneza utaratibu wa kuishi na nyuki na nyuki walivyoweza kuwa marafiki zetu. Lakini niseme tu, sayansi kote duniani inatueleza kuwa nyuki mmoja hubeba 0.3 mpaka 0.5 ya tone la sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki ni zao la nyuki ambalo huingia haraka sana kwenye damu kupitia mishipa ya damu. Na kama mtu atang'atwa na nyuki 50, maana yake ni sawa na amepata matone 25 ya nyuki, ya sumu ya nyuki. Kama mtu atang'atwa na nyuki 100, ni sawa na amepata matone 50 ya sumu ya nyuki. Kama mtu atang'atwa na nyuki 1000, maana yake ni sawa na tayari amepigwa dozi ya cc 500 ambazo ni nyingi sana kwa recommended dozi ya binadamu. Sisi tunashiriki pia katika kuwashauri watu watumie nyuki kama sehemu ya matibabu, lakini tunawashauri wawasiliane na physician au watu wanaohusika na madaktari ili waweze kusema recommended dose. Kwa mfano nyuki wawili watatu hawana madhara kwa sababu ni cc 1 mpaka cc 2 ambazo hizo ni za kawaida kabisa, na tunasema kuna faida kubwa sana ya watu kung'atwa na nyuki. Moja ya faida kubwa ya kung'atwa na nyuki ni kwamba ndani ya sumu ya nyuki kuna melittin, kuna kitu kinaitwa melittin, compound inaitwa melittin. Melittin katika tafiti ambazo zinaendelea kwenye vyuo vikuu mbalimbali ulimwenguni inaonyesha kuwa inaweza katibu maradhi yanayosababishwa na virusi kama HIV pamoja na kansa. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba ufugaji wa nyuki unakuwa sasa hivi nchini na kaya nyingi sana zinaacha kutumia sukari na kula mazao ya nyuki. Kwa hiyo niseme na watu wengi wanavutiwa na ufugaji wa nyuki kwa sababu ni rahisi kufanya kuliko shughuli zingine ambazo tulikuwa tunazifanya toka miaka na miaka. Mfano, mtu anayeingia kwenye ufugaji wa nyuki tunasema kuwa haweki madawa, hana muda wa kufanya leveling, hana kukata miti, kuclear, hana nini, hawafungulii wale nyuki asubuhi na kuwafungia jioni. Kwa hiyo shughuli ya ufugaji wa nyuki itakimbiliwa na watu wengi, lakini lazima wataalamu tufanye kazi kubwa ya kuelimisha jamii kila mara ili shughuli hii iweze kufanyika kwa usahihi na iweze kufanyika pia kwenye mazingira sahihi kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba niliamua kuwaita hapa ili kutoa ufafanuzi wa jambo hilo, na sisi kama kijiji cha nyuki tutaendelea kutoa elimu ya tahadhari na elimu ya kufanya kazi na nyuki ili binadamu waweze kuwafanya nyuki kuwa marafiki na kuweza kuwa na mwendelezo mzuri wa mahusiano kati ya nyuki na binadamu ili kuweza kupata zile faida ambazo nyuki anazitoa kwenye kilimo. Wiki iliyopita nilikuwa na shughuli Dodoma.